Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, kila kitu kitaenda smooth, yani sawa kabisa. Sasa leo hii tuna update hapa, ambayo update hii inahusiana na mwanadada mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba baada tu ya ile incident ambayo ilitokea Uganda, ambapo ilimuhusisha Zari baada ya kuchukizwa na kitendo ambacho kilitokea pale on stage, ambapo katika hafla hiyo yeye alikuwa ni kama chief judge katika mashindano ya Miss Uganda yaliyofanyika pale Kampala. Sasa kitu ile tabia ambayo ilionyeshwa na Zari pale kwenye stage ni kwamba mume wake wa zamani, yani mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye kwa muda wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Bob au almaarufu kama Robert Ogwale, ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Zari, amefunguka kuhusiana na tabia ile ya Zari. Ameelezea kiundani zaidi kwamba Zari yuko vipi. Sasa ni kwamba Bobo amedai kuwa Zari anasumbuliwa na ugonjwa wa kupaniki na kuwa na hasira za ghafla. Yani Bobo amesema kwamba moja ya matukio ya Zari ambayo anakumbuka wakati wakiwa katika mahusiano ni kwamba ni kitendo cha kuwazaba makofi wahudumu wa hoteli baada ya kukasirika kufuatia kucheleweshwa oda yake ya chakula. Bobu ni miongoni mwa wanaume ambao wanaotajwa kuwa walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Zari, ambaye mwanaume huyo alitoka na Zari mara tu baada ya mwanamama huyo kutengana na mume wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ivan Semwanga, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, kabla ya kutoka na mwanamuziki anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz Nasib Abdul, msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Sasa ni kwamba Bob yeye ni kwamba alieleza ulimwengu baada tu ya kufanya mahojiano na vyombo vya habari kuwa wanamuona Zari wa upande mmoja tu bila kumjua upande wa pili ni mtu wa aina gani. Jamaa huyo alimtuhumu Zari ambaye ni mama wa watoto watano kuwa ni mtu mwenye hasira za karibu na ni hatari ambazo zinamsababisha kupaniki wakati wowote na mahali popote. Sasa kwa mujibu wa Bobu ni kwamba Zari huwa anajenga chuki dhidi ya mtu yoyote yule ambaye anamshushia hadhi yake. Bobo alifikia hatua ya kusema hayo baada ya ule mjadala wa tabia iliyoonyeshwa na Zari wakati wa shindano la Miss Uganda 2019 kwenye hoteli ya Sheraton jijini Kampala, Uganda, baada ya kuitwa mama na MC ambaye anafahamika kwa jina la Anita Fabiola, na pale pale Zari alikasirika na akatake action on the stage. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Basi make sure una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out.